I'm Judith and this is my real estate channel, real estate slash Airbnb. So nilitaka leo ni share na nyie kuhusu wapi unaweza ukapata taarifa za sokoni za kwenye real estate, na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wataalamu wengi. Kwa mfano mimi huwa nafanyaga feasibility studies, investment analysis, na wakati wa kumshauri mteja huwezi kumshauri tu kupitia taarifa tu ambazo yani hawezi kutoa reference from. Lakini kingine ni kwamba taarifa zako pia lazima ziwe za ukweli, ziwe accurate, ziwe timely na vitu kama hivyo. Wote mnafahamu kuhusu quality za good data. So nika compile kwa sababu najua watu wengi sana wanakuwa wanapata frustration kidogo, na ninaposema watu wengi namaanisha wataalam professionals, namaanisha policy makers kama mawizara na mataasisi mbalimbali kama National Housing, mataasisi ya mifuko ya jamii ambayo nayo wanajenga na taasisi kama hizo TMRC, Tanzania Mortgage Refinancing Company, mataasisi mengi sana ambayo huwa yanahitaji taarifa kama hizi. Lakini pia kuna banks. Banks pia they need this kind of data kwa sababu nao wanatoa mikopo kwa wateja mbalimbali. Kwa hiyo wanahitaji kujua hao wateja wana prefer financing schemes gani ili wajue wa design products gani kwa ajili ya wateja wao. Lakini wanahitaji kujua pia wateja wanawekeza, wakichukua mikopo wanaenda kujenga wapi, sasa hivi labda wapi ndipo pako hot zaidi, ili na wao waweze ku devise programs au products ambazo zitawafaa zaidi wateja wa different locations. Lakini pia wanahitaji kujua hizo hizo banks pia kujua kwamba hawa wateja wanawazaje, yani mteja anapokuwa anafikiria kuchukua mkopo anaenda kununua, anaenda kujenga au anaenda ku renovate nyumba. So vyote hivi ni muhimu sana sana kwa ajili ya taasisi za kifedha. Lakini pia kuna watu kama watu ambao wako kwenye ma research mbalimbali, mavyuoni, kwenye mataasisi mbalimbali kama kuna Haki Ardhi, kuna Landesa, kuna vyuo vikuu kama Ardhi, kuna vyuo vya kati kama Arita na vyuo mbalimbali ambapo vinatoa kozi hizi za mambo ya ardhi. Nao wataalamu kule wanahitaji kufanya research mbalimbali za ki academic au za kwa ajili ya kushauri serikali. So taarifa hizi ni muhimu sana sana pia kwa ajili yao. Lakini pia kuna watu ambao sisi basically tunaishi, unajua nyumba ni one of the basic needs, eh? One basic need ni food, shelter, clothes. So nyumba ni tufahamu kwamba okay, nyumba zinakwendaje sasa hivi, bei zake zikoje? Kwa mfano mtu labda nataka labda mfano kama nijenge au unataka kujenga, unataka kujua labda sasa hivi nyumba kwa wastani niwe na kiasi gani ili niweze kujenga. So au naweza kupata wapi mkopo ambao ni nafuu, au naweza kupata wapi option ya kupata pesa ambazo zitanisaidia mimi nijenge, au labda nijidundulize ndani ya muda gani, au unaweza kufanya namna gani ili niweze kufund hii project yangu ya ujenzi, mimi pamoja na mwenzangu, kama uko mwenyewe au kama uko na familia kwa ujumla. Lakini pia taarifa hizi zinahitajika sana na mataasisi, international organizations ambazo zinatufund, zinatupa pesa kwa ajili, unajua sometimes hizi taasisi ambazo zinatupa fedha pia zinatoa fedha kutoka kwa watu wengine. So wale watu they need to justify kwamba why are we giving this money to this country, kwa ajili ya what project. So they need to know labda ni nyumba ngapi zipo kwenye pipeline this year, ni nyumba ngapi ambazo zinajengwa wapi, zinajengwa na watu wa umri gani, wa rika gani. So wale nao pia they need to know taasisi kama World Bank, taasisi kama UN Habitat, taasisi kama UNDP, taasisi mbalimbali ambazo zinadili na kuna kama Shelter Afrique, kuna zipo nyingi nyingi sana, African Development Bank, the African Union, taasisi ni nyingi sana ambazo huwa tuna loan na tunachukua pesa kutoka kwao. Kwa hiyo they also need to know this kind of data. So data is the engine really of all this. Kuweza kujustify na kuweza kutoa takwimu za kueleza why uamue hiki na sio hiki, au kwa nini tunaamua kwenda mbele na sio nyuma, na kuenda kushoto na sio kulia. So nimeoanisha karibia sites 9 ambazo mimi huwa nazitumiaga na ni sites nzuri sana, zinaweza kukusaidia wewe kama professional. I'm talking to young professionals from Ardhi, from University of Dar es Salaam, from wherever you are, whether you're economists. I meet pia a lot of economists nowadays who are also doing a lot of real estate works, and it's really exciting.
Some of them wako vizuri, I say, wako vizuri sana, which is kudos to you. So the first one ambayo mimi huwa naitumia sana na it's my best kwa kweli, Center for Affordable Housing Finance. They usually have an annual yearbook wanatoa ya mwaka jana 2022 iko tayari. I think they were working on it, on the one ya mwaka huu. By October itakuwa imeshatoka, maana niliona on LinkedIn walitangaza kwamba wanatafuta watu kwa ajili ya ku author their book. So they are very open to author books pia. Kama you're a professional, you should check them out. They have a course. Jana nilikuwa naangalia LinkedIn post ya mkurugenzi wao, nikaona kuna course ametangaza ni bure. Lakini pia Center for Affordable Housing wao wana focus zaidi kwenye housing data. So kwa mfano you're doing a research labda on commercial property, labda maduka, retail au office spaces, inaweza kuwa kidogo haikufai kwa sababu wao wanadili zaidi na housing data. They also have housing finance data, like wapi watu wanatoa wapi pesa, wanalipa ndani ya muda gani na vitu kama hivyo. But they also have data the cost of building homes across countries na affordability rates. And the good thing ni kwamba data zao ni za across 55 African countries, so utaweza kupata wide coverage kubwa sana. Another site that I use ni Broll Property. Broll Property kwa kweli hawa tupo nao kwenye group fulani la African Real Estate Society. They are doing a really good job. Lakini sasa hawa sasa wako mostly in Ghana, Kenya, South Africa, Nigeria na Uganda. Na they also reports zao pia zina include regional market reports, kwa mfano hizi COMESA na nini, if you need those kind of data pia. Lakini pia kuna frequency ya reporting yao inaweza kuwa kidogo inconsistent, lakini wanajitahidi, yani haiwezi pita mwaka, lazima watoe hata list ya mara mbili. Kikubwa kingine kuhusu Broll Property ambacho nakipenda ni kwamba you'll find data za residential, za office, za industrial na retail markets. Na ninasema hivi kwa sababu professionals haujajilock kwa ajili ya Tanzania tu. You can get a client anataka kumfanyia kazi Malawi, unataka kupata mteja anataka kufanyia kazi South Africa, so it's very good to be informed na data sites nyingi. Data site ya tatu ni JLL. I like JLL kwa sababu the first time I heard about property data, I got the data from JLL. Malecturer wangu wengi wa Ardhi University walikuwa wanatumia sana sana, walikuwa na reference sana wakati wanatufundisha. Walikuwa na reference ya Jones Lang LaSalle. So JLL wana cover Kenya, Nigeria, Namibia, Botswana, Angola, Mozambique, Zambia, Zimbabwe, Ghana, Uganda, Ethiopia and Tanzania. But they also have extensive market insights and reports na commentary, including market transparency. So JLL basically, they are a European firm, but they have with Sub-Saharan Africa, I think wapo, not I think, I know wako South Africa. Not very sure kama wako Kenya pia, but head wao wa Africa yupo South Africa. So I know kuna kipindi walisha partner na Pangani Real Estate kwa ajili ya kupata, Pangani ni wa Tanzania, ni kampuni ya Tanzania, kwa ajili ya kupata market data za Tanzania. So kuna kipindi I used to see data za Tanzania kabisa. Not sure kama ya 2023 will still include, but I did see data za mwaka jana za Tanzania. So I do hope kwamba they do have touch base pia Tanzania. So please check them out. They are one of my like top two. JLL ni one of my top two sites. Lazima niende. So yeah, the other one inaitwa Estate Intel. Estate Intel hawa wao wanatoa, well, by the way, they are my colleagues pia, tupo nao kwenye profile na they wako very active. Wanatumia a lot of AI tools kwenye site yao hawa watu pia. So utapata housing prices, utapata market trends, utapata coverage ya industrial, residential, retail, office, property markets. Lakini pia you get extensive coverage of African property markets na it's subscription based. Uzuri wa Estate Intel ni kwamba kama nilivyosema, wanatumia tech tools nyingi sana kwa ajili ya kuweza kupata ile data ambayo wanakuprovide wewe. So if you kuna kitu wanakiita PropTech, property technology. If you're a PropTech fanatic, you could check them out, and who knows, you could link up with them and see how you could like fill in the data. I've not seen the data za Tanzania on their site, but they have a lot of data za other East African countries, South Africa pia, but it's taarifa ambazo ni user generated, but then they curate them. So it's a very good site. Kuna nyingine inaitwa Statista. Hii hapa ni subscription based pia, na they have various real estate data for different countries. Kuna nyingine inaitwa Global Property Guide. This one has 12 African countries, including Tanzania, Kenya, Uganda, Ghana, Tanzania, Kenya, Uganda, Ghana, Nigeria, South Africa and Mauritius. And hawa wana focus mostly on residential markets. Now the content is investor oriented. Ooh, nice. This means that kama una mteja wako ambaye ni investor unamshauri, it means anapata taarifa za taxes, transaction costs, rental yields, general market insights. Lakini pia kuna property prices, mostly zinakuwa ni annually. Na hizo haziko up to date, lakini wanajitahidi kwa kweli. Pia unaweza kupata hata rental yields za hii residential classes specifically. Site nyingine kwa kweli ambayo mimi huwa naipenda sana, Knight Frank. Knight Frank wanakuwa wanatoa reports za, kwa mfano kulikuwa kuna Africa Report mwaka jana niliiona, mwaka huu naisha kama imeshatoka. Lakini Knight Frank pia wako Tanzania since 94 na they are one of the oldest real estate companies in Europe. Unajua mitaala yetu sisi ya elimu tumeitoa Uingereza. Kwa hiyo tuna reference sana vitu kutoka Uingereza hata kwenye professionalism na vitu kama hivyo kuliko na as compared to comparison ya Marekani. So I would say Knight Frank is one of the oldest and most established real estate firms, advisory firms in the world when it comes to mambo ya real estate, at least kwa jinsi elimu yetu tulivyoirithi. So hawa wana cover Botswana, Kenya, Malawi, Rwanda, South Africa, Tanzania, Uganda, Zambia and Zimbabwe. They also do, as I say, they do annual market reports. They have extensive market insights covering various property sectors. And kitu kimoja tu I'd say kuhusu Knight Frank, wakati unaangalia data zao, be a bit mindful kwa sababu taarifa zao nyingi wanazitoa kutoka properties ambazo wanazimanage wao, na wao wana manage high profile properties. So if you're doing a market research for a middle income and a low income, it's not a very good idea to check Knight Frank. Ni bora ucheki Center for Affordable Housing kidogo, wale wanakuwa wana cover places nyingi zaidi. But here haiondoi ubora wa Knight Frank. It's my third to go to place, by the way. Sites nyingine inaitwa Numbeo. Numbeo yenyewe ni user generated data. Huu ndo uzuri wa Numbeo. Numbeo ni user generated, lakini pia manake kwamba hamna kitu wana curate. Kila kitu kama user wanavyotaka, wanavyo request kwenye the website, na wenyewe wanakidisplay hivyo hivyo. Pia inaonyesha cost of living in cities across most countries, na you can find rents and prices of apartments, na pia kuna property prices indices of 10 African countries. Unfortunately, Tanzania haipo, lakini you can get a feel, a touch of watu wengine wa indices zao zikoje. Na ninaposema indices namaanisha hizi ni performance based, ni kama prices zinakuwa benchmarked on something, kwa hiyo kama a performance indicators fulani hivi za market. So ni mambo ya kimahesabu zaidi, lakini if you're a real estate professional, I know you'd know this. So yeah, ya mwisho ni MSCI. Hii pia ni subscription based, lakini pia inakuwa na various property indices na market insights mbalimbali. Lakini just to add on, kitu cha mwisho tu kwamba mimi huwa wakati nafanya, kama niliko kwenye market ya Tanzania, ni lazima ukiachana na hizi secondary site, secondary data ambazo tutapata taarifa, ni lazima niende sokoni, ni lazima niingie sokoni nijue kwamba okay, so nimepata taarifa kutoka kwenye online hizi hapa, lakini mimi mwenyewe nijiridhishe. Naweza nikapita kwenye a number of properties, either ni mimi au labda nikamwomba a certain mtu yoyote ambaye nafanya naye kazi ofisini, nikamwomba bwana, hebu pita soko la Sinza, jaribu kuangalia, au pita soko la Masaki, Oysterbay. Sana clients ambao tunawapata ni kwenye high end markets. Kwa hiyo bwana, hebu pita soko la Upanga, pita na dalali fulani, jaribu kuongea naye, mwambie bwana, mimi natafuta nyumba ina fulani fulani fulani, akakupitisha kwenye nyumba angalau 10. Au bwana, kuna madalali wengine ambao tayari we have already started to synchronize with them, tunaelewana nao vizuri. Kwa hiyo when they get our phone call, they already know kama we are looking for data, na wanakuwa hawana hofu hofu sana. So they just share with us over WhatsApp kama kuna hii, kuna hii, kuna hii nilipangisha jana, kuna hii niliuza, kuna hii hivi na hii, and then they share with us. Lakini kingine wakati unaingia site pia ni muhimu sana kupata pia hata property ambazo kwanza ziko ndani ya miaka 3, yani taarifa zake ziko ndani ya miaka 3, sio za mbali sana.
Kingine, taarifa ziwe za property ambazo zinafanana na hicho ambacho unakifanyia research au unakifanyia study. Kingine ambacho ni cha muhimu sana, just make sure kwamba your data is credible na inafanana na hicho ambacho umekiona kwenye mtandao. So sometimes unaweza kuna discrepancy kubwa, but there's a professional way. Hivyo ni vitu deep kidogo, namna gani ya kuweza kujua how to clean the data na to make sure kwamba you get something which is actually accurate na kitakusaidia wewe na mteja wako instead of kukutoa sana off na nani. So that's it for today, guys. Please follow me. Natumia @Mwanrike on all my social medias, Facebook, Instagram, Twitter. I'm also on YouTube. This is YouTube. Hopefully you're watching this from. I'm on Snapchat. I'm on TikTok. God, I'm on every places. Thank you very much.